Amani ya Bwana iwe nawe popote pale ulipo, wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Tunakutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2025, tutaelekea mjini Baraka ambako siku ya jana tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2025 katika uwanja wa Stade Lumumba kulikusanyika wabunge wote wa tarafa la Fizi ambao ilikuwa ni Theophile Basoshi, Msenyibwa Apele Janvier, Mfaume Chakubuta Teash na yeye Dr. Abedi Nyamanjoku. Hawa ni wabunge wa kitaifa wa tarafa la Fizi ambao walikuwa katika uwanja wa Stade Lumumba pamoja na wazalendo wote kutoka pande zote ine za tarafa la Fizi, ikiwa ni pamoja na sekta ya Lulenge, Nganja, Mtambala na Tanganyika. Inamaanisha wazalendo wote walikuwa katika Stade Lumumba ile siku ya jana tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2025, na wabunge hao walitoa michango yao kama vile misaada kwa wazalendo, ikiwa ni pamoja na chakula kama vile unga, mchele, marage, mafuta, sabuni, chumvi na mambo mengine kadhalika. Vile vile na wazalendo walipewa ng'ombe. Na kulikuwepo watu wengi kama vile mashirika ya kiraia, na vile vile aliyekaribisha mkutano alikuwa ni meya wa mji wa Baraka ambaye ni Mama Tabisha, ndiye alifungua mkutano na kukaribisha wabunge hawa wa tarafa la Fizi. Basi hii ni Kivu News Info, langu jina ni Ite Eloge Lulonga, tukikutangazia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi tuelekee huko Baraka.
Fizi oye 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 oye! Sawa. Tutasema Kiswahili juu tunakuwa mumuji wetu mkuu wa Baraka na tunakuwa na kabila nyingi. Ni lazima tuseme Mswahili kusudi watu wote wasikie. Mnajua pia tunakuwa na watu waleta wako pamoja na sisi, ni lazima vile vile wasikie. Basi programu yetu ni kama hivi. Tutasikia mbele kusikia chanson folklorique, tutakumbuka wandugu waliokufa kwanza mbele ya yote, kisha hiyo chanson folklorique tutaita meya wa mwingine aje atukaribishe, japokuwa kama mimi ndio nasimamia mkutano wa leo kama moderateur, lakini yeye anakuwa meya wetu, atakaribia kukaribisha watu wote. Kisha kutakuwa moya circonstance. Kwa nini tumekutanana hapa? Tumekutanana hapa, ndugu atakayesema ile ni Honorable Theophile Basoshi Iubwe. Kisha kutakuwa neno la wamama wa wabibi wa wazalendo. Kisha pale tutagabula chakula, tutasema, hatutagabula directement, mais tutasema mambo gani tulitayarisha sisi kama wadepute, na hiyo mambo itasemewa na Honorable Janvier Apele. Kisha tutasikia neno la Conseil de sécurité, kuna ambao wanakuwa na neno. Tutasikia neno la société civile na pia representant ya wazalendo. Mwisese ya mzee William Yakutumba, representant wa kiko wapi? Mupige makofi.
Piga makofi kwa kiongozi. Akramu.
Okay, asanti. Ya General marehemu Mtetezi Kibukila Trésor, representant wa kiko wapi?
Piga makofi.
F na FPL. FPL ya mzee Alexis
Piga makofi.
Kuwa na FPLC.
Représentant wa General Rene Itongwa iko wako munjia, unaona wanatokea Uvira, wanatokea mbali. Tunakuwa na CPM ya mzee General Ekanda Dragila. Drago uko wapi? Drago hayakufika hapa yeye peke. Sawa. Tunakuwa FDCC ya Kakobanya, ya mzee General Kakobanya iko pale, mumpige makofi. Tunakuwa na FPB ya Delphin Ngoma Nzito. Sawa. Tunakuwa na FBBA ya Asani Malikia, mpige makofi. Tunakuwa na UNLC ya Bwana Mbavu Moja Michel, pige makofi. Tunakuwa na Elambuma, General Zelambuma représentant, mpige makofi. Tunakuwa na PPLC ya Sierra, Queen Sierra, Queen Sierra, piga makofi zaidi. Tunakuwa na CPDC, CPDC ya Medi kule Lulenge, piga makofi. Unaona wamefika mpaka hapa. Tunakuwa ya 12 FMPLC ya Toronto. Sawa. Tunakuwa na groupe Chuni ya Michel Kandolo. Ako Michel Kandolo.
Ndo wale kule, ndo wale kule nyuma.
Wako wapi? Simameni na wapige na tupige makofi.
Unaona kama tujitia en ordre basoda batakia traverser.
Na tunakuwa na ya mwisho, makofi, makofi.
Basoda.
Ni wale wanafanya kazi ya kutuchunga, wanasindikiza FARDC kwa ulinzi, wanakuwa wa reserviste na wanasindikiza jeshi letu la taifa FARDC. Kama kuna kuwa representant wa FARDC hapa, tunapenda kama kumsalimia na yeye. Unaona wasindikizi wenu, hata kama tunaangalia zaidi sana wazalendo, minaona ni wazalendo tu ndio wako hapa. Asante sana. Ese mshachoka? Ese Ebalo Ebalo ele yetu Ebalo ele yetu. Sasa tunashukuru kwa yote, tunatafuta
Ile ya Baraka oye! Vile ya Baraka oye! Vile ya Baraka oye! Hapa ni Baraka, ni fasi ambao watu wakichoka huko, ni fasi ambao watu wakiwa na machozi huko, wanakuja Baraka, wanatulia, wanafurahi, wanapata raha. Baraka oye!
oye
Na wakati wanatoka hapa wanarudi na baraka zinawapa nguvu za kutumika tena, zinawapa nguvu za kuhudumia.
Tshisekedi chi, turudie tena, tupigie nani makofi? Tutapigia mikono President wa Republique Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Haiko vile, tupige makofi. Yeye ndio representant wake, yeye ataexplique zaidi. Karibu.
Théophile Basoji.
Abenu ese ese ebalo ebalo benu. Nawaza kama gisi modérateur alisema, leo tumefika Baraka, délégation ya badéputés nationaux bote ba Fizi, ni kwa ajili ya kuja kufikisha, en plus ya ile question tulikuwa amo ya Kasaba, tufikishe mzigo fulani ambayo tuko nayo, mzigo ambayo imetumwa na wanabunge wote wa Assemblée Nationale. Tunapenda tueleweshe watu vizuri, ni kusema kama au niveau national, au-delà ya ile banasema diplomatie parlementaire yenye badéputés banafanya ili tupate amani. Mnajua tuko sous occupation. Ili mwanabunge anatoa dolari 500 kila mwisho wa mwezi. Tuko na caisse moya tunaita caisse nationale ya solidarité kwa wazalendo ou kwa effort de guerre, na kwa sasa ilibidi tujifunze namna gani tutakuwa tunafanya misaada polepole. Nawaza ndugu Apelesa atasema, atawaambia kama itakuwa ya mwisho, lakini hiyo ndio circonstance yenye natuma leo tufanye msaada kama na huu. Hii msaada nawaza territoires zote za Sud Kivu zilipata, vile vile Nord Kivu itapata, vile vile Ituri ilipata. Kwa hiyo tulisema kwanza province ziko attaquées zote, tuone namna gani tunaweza saidiana. Hiyo ni politique ya gestion ya Mheshimiwa Vital Kamerhe au niveau ya Assemblée Nationale. Alitia hiyo akaonesha namna gani na sisi tunaweza tukafanya tuchangie ili wazalendo ambao wamejitolea kwa kupigania nchi wao nao wapate msaada fulani. Ijapokuwa hii mnajua kama Assemblée Nationale tayari mambo ya RAT iliingiza ndani ya budget kwa ministère ya Défense, lakini ni hivyo hivyo tutaendelea kufanya suivi ili wote wapate ile wanapashwa pata kila wakati na kuwachukulia kwa kazi kubwa wanafanya. Tulikuja na wanabunge wote kama tulisema, nawaza kwa mara nyingine mtaona tunaweza tukachangana hata na wadéputés wa territoire zingine ili tuoneshe solidarité yetu. Na waza hiyo ndio mambo yote tunaweza tukasema kwa muda kama na huu. Sino tunasema asante tena sana kwa watu wote kuja kujionea gisi gani umoja wa wanabunge wa tarafa la Fizi unaendelea kufanya kazi. Ese.
Oh. Tupige makofi na lista vitu tunapanga. So gisi mumona, tumpige makofi. Atafanya lista vitu gisi tulivipanga.
Merci collègue kwa kunipa kauli.
Abenu kaitabere ese ese ebalo. Ndugu zangu, dada zangu, najua mmekwisha sikia mengi kutoka premièrement kwa modérateur, pia na kwa collègue ambaye alikuwa kuexpliquer hapa kwa sababu gani kwa leo tunapatikana hapa tulipo. Jambo la kwanza ambalo nilitamani kusema, ndugu zangu, leo tuko hapa kwa sababu kuna ndugu zetu waliokubali kulala nje, waliosema kwamba hatuwezi kubali wale watu ambao wanatokea Rwanda waje kutunyang'anya vitu vyetu, waje kutunyang'anya nini udongo wetu. Kaita belese ebal ele yetu, n'est-ce pas? Est-ce que tonaita ola bale bale wale bachoto nyakabyeto? Ndio maana watoto wetu pamoja na FARDC walisimama wakasema abata abinawezekana. Totango piga wazalendo makofi abata. Totango piga wazalendo makofi. Alors sisi kama vile watoto wenu mliochagua, tulileta hii kidogo ili isaidie ndugu zetu nguvu, kwa sababu hamwezi tumika kazi bila kula. Eske munaweshi tumia hawa bila ilia?
Waya kidogo to tena bope bechu batumishi baraia bakongo mzima to saidia bandoko cheto ili babate ataka watu basukuchibele kama chisato makala kidogo. Na ndo hivi vyenye munaona hapa. Kitu cha kwanza ni unga. Hii yenye munaona hapa ni 300 sac ya farine. Itasaidia wandugu zetu ambao wote wako represente hapa tulipo. Tota bope tamuna nishanchwa wibe aba eske onanya mima ngalangala bila enda. Munanya mima ngalangala bila enda.
Ope.
Tona tenda nibo ne atobe e 2.5 tonnes ya e ya leka yono solia wasaidie bandoko cheto. Tona tena bope leka wapashite watabibio tabile bibi abatu leka bila mauta. Tona tena a bidomo mabele chichu to saidia ite akalomba kalwa mine nikebana onda mima wipika iye atongocho. Sasa yo saidia yo waje wapika tongocho wamina nachundela na mina nguli après pale paske mboga sinaomba chumvi jameni, iko sawa vile chonga. Tukasema no, acha tuongeze na saki 50 za nini? Za chumvi. Ndio hizi ambazo mnaziona hapa. Hapa luka itabelese.
Ebalo.
Ebalo.
Ele yetu.
Tukasema hapana. Sama kuko parmi hapo wanakulaga wali, tusisahau na ile ijapokuwa bunga iko, tukaongeza saki 40, c'est-à-dire 40 sac ya mchele. Ndio hii yenye munaona hapa. Tukasema aba ebomale oh. Mwitumi atumi mwenda wangu kyo chafu hata vile vile. Sasa okyo mwenda na chafu oso bwana yeye abati. Ijapokuwa make male bole, lakini sabuni etangomone. Tona be carton masato 30 carton ya sabuni hiyo ya saidi. Wike longa osuku monde shile mabo obino au travers ya ma réseaux sociaux, au travers ya ma téléphone. Tona tena bope ole bango baki owela anda, ole bange baki owela anda. Sasa ono wa ono ana ondi tenda na oya wa oya. Bo tenda vile. Kama adui saka oya ono ono tena manya ifo bocho ya wa oya. Tona tena bope tongeza na Motorola momana momanachi. Hayo nuka itabele ese.
Ebalo.
Ebal.
Ele yetu.
Bibio ndo vyenye tulileta kwa hii tour. Na naamini parce que déjà collègue alikuwa isha ni introduire, même meya wa jiji alikuwa ishasema sio turu ya kwanza, sio vile jameni. Na kuna vingine ambavyo sisi kama vile watoto wenu, sisi sote wane hapa. Eske tuna eta eto mpaka vitu vyose vile omboka, mpaka vitu vyose vile omboka. Tokyo oba elia Tokyo wecha ule Assemblée nationale invisible. Bana to wecho téléphone abata ole binu ole binu ole binu abanuka itabele ese ebal. Nashukuru sana. Hivi ndio mimi.
Tupige makofi, makofi zaidi, makofi kwa
Se ese
Angalia huku, angalia huku.
ebalo ebalo longe abebe mnaona hapa ndo baveve ya bazalendo make wajane na mayatima ya wazalendo. Tunashukuru kwa kutupatia parole na sisi tuseme juu batusikilize, juu tuko na barua yetu hapa shukurani tulileta na kutoa malalamiko juu ya bajane ya bazalendo. Barua yetu inasema hivi: kwa waheshimiwa wabunge wa taifa wachaguliwa wa tarafa la Fizi, kwa heshima kubwa Tunakuja mbele zenu sisi kama wajane wa wazalendo tukileta shukrani zetu za dhati kwa kazi kubwa ya uzalendo mumeonesha na upendo wa nchi yetu. Waheshimiwa, sisi ni wajane. Sisi ni wajane wa wazalendo walioachwa na waume zetu kwa kupigania nchi yetu isichukuliwe na Wanyarwanda. Kwa ule upendo wakajitolea ili wapiganie nchi yetu, ila kwa bahati mbaya wakafa juu ya nchi yetu. Sababu walipojitolea walisikilia nchi yetu huruma. Haiko kila mtu mwenye anaweza jitolea juu apigie nchi, apiganie nchi yetu, hapana. Lakini wao walisikia ile huruma na upendo wakajitolea juu kupigania nchi yetu, lakini bahati mbaya wakafariki. Sasa wabunge wetu walituachia mayatima ambayo wengine wao hawasome na wengine walikufa kwa kukosa matibabu, na wajane wengine hawajue wafanye nini. Kwa hiyo sisi kama wajane wa wazalendo, kwa hiyo sisi wajane tulijiunga kundi moja, hata wale wote wa Lulenge mafasi mbalimbali, ili tulete malalamiko yetu kwenu ili kupata msaada toka kwenu. Msisahau kama waume zetu walijitolea kwa ajili ya nchi yetu. Sababu ya hiyo tuliona sisi wajane wa wazalendo juu tulikuwa tunapatana wajane wa wazalendo wa ngambo na ngambo, tukaikala pamoja tukacréer association ya inasema Association des Veuves et l'Orphelin de Wazalendo, kwa kifupi tunaita AVOA. Tunasema asante zaidi na Mungu azidi kuwabariki. Imefanyika pa Baraka le 31/5/2025. Asante.
Tupige
Benwe balo.
Mheshimiwa Meya wa jiji wa Baraka, Mheshimiwa wabunge au wa représentant du peuple mu territoire ya Fizi ambapo muko le 4 eli, waheshimiwa wandugu wote ambapo wako hapa, raia na wazalendo wote ambapo wanakuwa wanatetelea nchi, ni kwetu sisi kwanza kutosha shukurani zetu za dhati kwa nyie wote ambapo leo tumekusanyika hapa kwa seremoni ya kupatia wazalendo vitu ambapo wabunge wa nchi yote ya Kongo ambapo wametolea kwa wazalendo, ile tunapiga aksanti kwenu. Ni kwa hiyo kusema kwamba sisi kama mashirika ya kiraia katika jiji la Baraka tunashukuru hii hali ambapo wabunge mnaonyesha, na tutakuwa na marekomandasyon ambapo tutaenda nazo kwa haraka kufatana na muda. Ya kwanza ni kuomba ambapo umesikia kuna wamama ambapo sasa hivi wanahangaika, ambapo ni waveve wa wazalendo ambapo walitombe mu champ de bataille ma mu champ d'honneur. Kwa hiyo tunaomba muplaide ku niveau national kama wa représentant wa peuple, kama vile vile mna représente wale wazalendo kwenye ubunge, ili kukue prise en charge générale ya wazalendo mu territoire ya Fizi, Uvira au mu province yote ya Sud Kivu na Nord nao pia wapewe franga kama gisi wanavyolipa FARDC ili nchi izidi kukingwa. Ni hiyo pia recommandation ya pili ni kufatana na gisi wa mama wamelalamika, waheshimiwa wabunge, mwende kuplaider kwa ensemble, kwa sababu ni nyinyi ndiyo sikio letu, nyinyi ndiyo jicho na kinywa kule kwa ensemble. Ni kuangalia ma mécanisme gani inaweza kufanyika ili kukue prise en charge générale ya wale wote wa mama ambapo waliachiwa na wale wazalendo ambapo walitombe ku champ d'honneur au champ de bataille pamoja na watoto, ili nao walelewe kama wengine ambapo wako na wazazi wao.
Ni ile ambapo tunawashukuru na isiwe ya kwanza kufika hapa kuongea na raia na kusaidia wazalendo, na ya mwisho ni kwenda kuplaider kwa ministre wa défense na président wa république ni kwamba hatuna vifaa na nchi iko inaendelea kuvamiwa, ni lazima waoccupe wazalendo na sisi tutashukuru. Asante.
Asante sana.
Ese ebalo ebalo.
Ebalo. Ele yetu. Ele yetu.
Asante sana, nafurahi sana kabisa kupata muda kama huu hii, na mimi simama mbele yenu nitoe shukurani zangu kweli. Nafurahi sana kuona wabunge wetu kweli, nyie watu mmefika hapa ili muweze kutembelea sisi wazalendo. Mmejua kweli kama wazalendo huko hapa Baraka, na kwa niaba ya wazalendo ninasema asante kwanza kwa rais wetu kwa gisi alijua kama wazalendo ni watoto wa nchi na wazalendo wanaweza kutetelea nchi yao. Ese ebalo, hapo natoa shukrani zangu tele kwake, na shukrani zangu za pili nimegeukia kwake maire de la ville kwa kuweza kuunga pia wazalendo mkono, kuwa nao sambamba kwa kutumika nao kabisa hapa Baraka, na kwa ajili alijiunga nao waileta amani Baraka. Beno ese tunajisikia Baraka tuko na amani, tunalala kwa amani. Nasema mwankole maire de la ville. Asante sana. Pia ninasema wabunge wetu mwatuonyesha kazi mzuri sana, mnaonyesha kweli mko na upendo wa tarafa yenu, mko na upendo ya watoto wenu, mnajua kazi ya watoto wenu. Tunasema hii muzidi na nia hii, na ningependelea kusema ingine, lakini mwenzangu alishaisema. Bwana société civile, mubebe hiyo malalamiko yake ya kwamba watoto wazalendo wao tungali uchi, hatuna kitu mumikono, hatuna nguo, hatuna kilato, hata hii mwaya communication hatuna. Beno ese hizo lalamiko mtu nazo vyote vinasaidia kwa kutetelea nchi yetu. Ese asante sana na washukuru.
Ebalo. Sawa, tupige makofi. Moya communication tulisema tuko na 40 Motorola. Ni kidogo eh? Sawa, zingine zitakuya. Hata chakula nao ni kidogo, lakini vitakuya tu. Sawa kabisa. Kwa sasa tunatafuta kupita ku cérémonie moja ya lazima sana. Makofi.
Ese Ebalo Baraka oye!
Oye.
Baraka oye! Baraka! Ndio mzee unasema sisi wa député tunakuwa tunaelewa, ni kweli. Mekuko sasa unakwepaka wakati busiku naingia, haina vile aupendaje kuchangia kale ka kitu. Ese Ebalo, nadhani wa ndugu zangu Bipembwe, wazalendo kwa jumla, vikao na vikao vilishafanyiwa ili mkuwe pamoja na sisi. Leo tunapenda tuoneshe na mutuoneshe kama muko kitu kimoja. Sisi wabunge tuko kitu kimoja na nyinyi. Mambo ambapo muliongea na tukasaini pale Uvira, tulisema Fizi itakuwa haina vile honorable bakolege, haina vile tulisinye. Balituuliza eske wewe ba député muko pamoja, tukawaambia mutaenda Baraka muone gisi tunakuwaka pamoja. Bila kumichosha, nitaomba protocole isukume nyama hapa kwa mbele yangu, watu wote waione.
Malanda wabonga male malia. Yeah. Bashinya kabi wala bunda enu. Wadugu wa representant Witembwe, sisi kama vile wabunge wanaopatikana pale Kinshasa, na unasema malalamiko yenu lazima tufikishe kwa rais. Hatutakuwa na malalamiko ya kila grupe. Haina vile. Tunapaswa kuwa na malalamiko ya watoto wa Fizi en general. Sasa kama vile tuliongea, mulisema mutakuwa pamoja na mutatumikia pamoja. Tunamipa ng'ombe hii muichinje, muioneshe alama kama unapendana mbele ya hii raia, kwa sababu sisi ndio mnatuchunga na sisi tunamitia. Bila sisi hamuna nguvu, sisi raia. Na grupe yoyote itaenda tena kinyume na hapa, tutaambia wale wazee wameshughulikie, kwa sababu ndio mwite bote. Aha. Kumbe ng'ombe yenu hii mwendo mutaipanga programu gisi mutaichinja, kama ni hapa Baraka, kama ni Fizi, kama ni wapi, mualike watu wengine wawe kama vile washahidi, waone gisi mutakunywa damu pamoja. Asante.
Basi acha niseme asante sana kwako wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Tunawashukuru sana kwa muda wako. Hii ni Kivu News Info, tunaendelea kutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Langu jina ni Iteloge Lulonga. Basi na ikiwa ndo mara kwanza unatizama unasikiliza Kivu News Info kupitia mtandao wa YouTube, basi nakuomba kufanya kitu kimoja. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kulike, comment na kushare. Basi acha niseme asante na tukutanane kwa vipindi vya baadaye.